Baba lakini asiwe
Kiongozi wa familia.
yes. Kwa mimi ukiniuliza ili Simba ibaki hapo upya, ni lazima Simba afanye reform na kwenye uongozi, sababu tunafahamu hata kama mke umeishi naye miaka 10, umezaa naye watoto zaidi ya 5, akisema mapenzi yameisha, yameisha.
Reform.
Akisema mimi sikutaki, unapaswa kumuelewa. Inawezekana ikawa mwenyekiti wa Simba, kiongozi wa Simba hana shida, lakini watu wanaoongozwa wameshaonyesha kutokumkubali kiheshima, ile kuwapaswa waache
Ili wajue tatizo hasa ni nini.
ili wajue tatizo. Lakini kuendelea kung'ang'ania, kuendelea kutaka kuongoza, mwisho wa siku hutoongoza watu, utakuja kuongoza mbwa. Mwisho wa siku hutoongoza watu, utakuja kuongoza vichaa. Lazima ujitafakari as a manager, as a chairman, tafakari. Timu yangu ina watu zaidi ya milioni, watu 900,000 wameonyesha mimi kutokuniunga mkono, kutonikubali. Which next? Achia.
Regardless unafanya vizuri ama wewe
Hata kama, lakini si watu wameonyesha kutokukubali, achia. Hakuna dhambi atakayoipata akiachia madaraka. Hakuna hasara atakayoipata akiachia madaraka. Atapata kitu kikubwa, atapata heshima kwa watu wake, atapata heshima kwa familia yake. Leo Simba inafungwa, Mukwala anakosa goli la wazi, lakini anaenda kutukana Mangungu. Na hii yote ni kwa sababu ameng'ang'ania. Elia Mpanzu anapiga chenga watu 5. Mashabiki wanaimba achia achia. Hataki kuachia. Anakosa goli, anaenda kutukana Mangungu. Ile yote ni kwa sababu yeye mwenyewe ameamua kung'ang'ania.
Awachie wenye timu.
Awachie timu yao. Na mimi nawaambia mashabiki wa Simba, hiki kinachowapata ni kibaya kiukweli. Wanahitaji subra sana. Lakini kuna nyakati subra inafika kikomo. Nini watafanya? Jana nimemsikia mshabiki mmoja wa Simba. Na mimi naamini vyombo vya dola vinaweza vikasema naye kwa utulivu. Anasema angekuwa na bomu angekwenda kwa Mangungu kujiripua.
Wanaulizia anapouzwa.
Hao wanaulizia mabomu wanapouzwa. Ile ni chuki imeshatengenezwa sasa. Leo yule mtu anaweza asifanye hivyo, lakini kuna mwingine anaweza kaja akafanya. Jambo la msingi, jambo la kibusara ni mwenyekiti wa klabu kuamua kuwapa watu timu yao. Only.
Hekima na busara itu.
Yani asitarajie kwamba Simba hii itakwenda dirisha dogo, itafanya signing za wachezaji bora, alafu itakuja uwanjani. No. Kwa sababu kuwa na wachezaji bora sio njia pekee ya timu kupata matokeo. Nishakushuhudia klabu kubwa duniani ina kila ina mchezaji. Beckham yumo, Ronaldo yumo, Zidane yumo, Guti yumo, Figo yumo, Casillas yumo, Raul yumo, timu inafungwa. Na wakati ule ile timu inafungwa, rais wa klabu aliamua kujiuzulu. Florentino Perez alikuja tena baadaye. Kwa heshima ya mwenyekiti wa klabu ni kujiuzulu, ni kuiacha timu. Bila hivyo atatukanwa. Yule ni kama mzee wetu anapotukanwa, tunaona kama vile wazee wetu nyumbani wamefanyaje? Wametukanwa. Na sisi watu wa imani ya dini ambao tumelelewa kwenye misingio, tunaamini baba ni baba, mama ni mama. Mimi nafikiri kwa hili Litafika tamati.
Bana, hapo hapo nafikiri kwa hili litafika tamati. Dossa, mara baada ya hiki ambacho kimetokea jana, matokeo mechi ya baadaye ambayo Young Africans walicheza na Coastal Union wakaibuka na ushindi wa bao 1-0. Tayari ameshamtangulia mnyama kwa alama. Nafasi ya ubingwa kwa Simba kwa hiki kinachoendelea kwao, na hali ya kuwa wewe sasa hivi nyumbani kwako burudani kumetulia kabisa, timu inacheza inapata ushindi. Nafasi ya ubingwa kwa Simba imekaaje kwa upande wao?
Ndogo sana. Ndogo sana. Ndogo sana. Yaani mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba wasikae pembeni wakaota hili jambo. Wasikae kabisa kuota.
Sote ubingwa.
Wasiote. Kwa sababu utaotaje ubingwa wakati nyumbani kwako kuna waka moto? Utaotaje ubingwa ndani ya uwanja wako pana waka moto? Ni rahisi sana kusema Simba ameshamaliza ligi.
Kwa maana hiyo alobaki Simba amemaliza ligi, ubingwa wote alobaki
Ni rahisi sana kusema Simba ameshamaliza ligi. Maana hakuna kitu atakachopata tena. Unafungwa na Azam. Yes, Azam ni timu nzuri. Lakini bado kuna mtani wako namba 1.
hujacheza nao.
Hujacheza naye. Na huyo mtani wako muangalie naye yukoje. Ametulia kuanzia kwenye uongozi wake. Ametulia kuanzia kwenye benchi lake la ufundi. Ametulia kwa wachezaji wake mpaka fansi. Wote wametulia. Wewe unatarajia nini hapo? Na maji yaliyotulia hayapimwi. Hivi nyinyi tu kuakilieni kwa namna Simba wanavyocheza, wanavyokosa magoli ovyo ovyo. Namna Simba inavyoruhusu magoli ovyo ovyo. Ataweza kumfunga mpinzani wake? Mimi siamini.
Lakini Dossa, bado mapema sana kusema Simba ajitoe katika mbio za ubingwa ligi kuu Tanzania bara.
Sio mapema. Nyota njema huonekana asubuhi. Leo hii ukimfuata kiongozi wa Simba, ukimuuliza mpango wako wa nini ubingwa, hawezi akakwambia sisi tutachukua ubingwa. Kwanza mwenyewe anafikiria ni namna gani nitawatuliza mashabiki wangu, ni namna gani nitawatuliza wanachama wangu. Bado hujamuuliza unamuona wapi mpinzani wako. Mimi najua football ina matokeo matatu, lakini jiulize wewe unaozungumza hivyo uko kwenye hali gani?
Walai.
Mimi siamini.
Dossa, labda hiki ambacho kinaendelea nje sasa, viongozi wakishutumiwa kwa kikubwa na baadhi yao wakiongea wazi kwamba hakuna umoja. Kuna namna yote inawaathiri wachezaji hasa kwenye performance zao na mazingira yao, na kundi kubwa ni wageni wamekuja kwa mara ya kwanza Tanzania.
Yeah, yes. Yes. Na nilikwambia mwanzo vizuri, baba na mama wanapogombana mtoto anaharibika kisaikolojia. Na ndio maana wazee wetu wa zamani walikuwa wakishaona hali ile, mtoto anachukuliwa anapelekwa kwa bibi yake ili ugomvi huu uendelee kwa wao wenyewe.
Kumbe ilikuwa ni hekima hii.
Hekima ile ya wazee.
Kalelewa na bibi huyu.
Kalelewa na bibi, huku watu wanasolve mambo yao. Leo ugomvi wa Simba mpaka mpinzani anaujua. Achana wao wenyewe kwa wenyewe, mpaka mpinzani anaujua, jirani anaujua. Unatarajia nini? Wakae wakubaliane. Leo ni mwaka 2025, imetosha. Pengine viongozi wengine wakija watakuwa na ari ya kushindana, wachezaji akili yao itarudi kwenye kushindana. Zipo taarifa kwamba kwenye kila nyanja ya uongozi wa Simba kuna mtu kasajili wachezaji wake. Nini unatarajia? Mimi niwaambieni, Simba anapitia changamoto mbaya za kimaisha.
Na washukuru wanaenda kwenye international break. Washukuru sana. Lakini bila hivyo hakuna shabiki wa Simba angepata nafasi ya kwenda uwanjani. Jana anaenda kucheza mechi kubwa, lakini angalia waliokuwepo uwanjani. Ishara gani hiyo?
Labda Dossa, tumalize na hili, nadhani wanaweza kujifunza Simba Sports Club kutokea kwa watani zao. Prince Mpumelelo Dube alipitia nyakati ngumu sana hapa kipindi cha nyuma, kuto kufunga, kukosa nafasi wakati timu ikiwa inahitaji matokeo. Wanayanga walisimama na Dube kwa kiasi kikubwa sana, na ile imani inaendelea kulipa kidogo kidogo. Labda kwenye hiki ambacho kimetokea, tumekuwa tukiona baadhi ya wana Simba wakitupa lawama kwa labda walimu, wachezaji pale ambapo mazingira yanakuwa magumu. Kuna kipi chochote wanaweza kujifunza kwenye hili?
Kujifunza sio jambo baya. Hata wao pia wanaweza kujifunza kama wenzao wanavyofanya. Kama utakataa kujifunza, wewe uweze kuwa mwanafunzi mzuri. Wewe uweze kuwa binadamu mwema. Sote tunafahamu situation ambayo alikuwa anapitia Dube. Lakini watu walisimama naye. Watu waliungana naye. Lakini sasa timu Dube hafanyi vizuri, timu inafungwa.
Itapata matokeo tofauti hiyo.
Timu Dube hafanyi vizuri. Je, viongozi nao hawafanyi vizuri? Mbona tofauti huo? Kwa hiyo wanapaswa kuiga kuanzia mambo yanayofanyika kwenye uongozi, kuanzia mambo yanayofanyika ndani ya benchi la ufundi, kuanzia mambo yanayofanyika mpaka kwa mashabiki. Mimi nafikiri watafanikiwa.
Kuna neno la kumalizia labda kwa watani?
Nawatakia kila laheri kwenye mapumziko haya ya kimataifa.
Shukrani sana.
Asante sana.